Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais hawezi kushitakiwa kwa masuala ya madai aliyoyafanya kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais naye biashara, anaweza kuwa na kampuni. Tuna katiba na sheria ambayo mkatazi rais kufanya biashara. Anaweza kufanya biashara akakudhulumu. Katiba inasema kwa mambo ya madai huwezi kumpeleka mahakamani, la sivyo umpe notice ufanye nini na nini. Lakini kwa maoni yangu, kwa masuala anayoyafanya katika ofisi yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo room ya kumpeleka mahakamani kuchallenge kile kitendo. Kwa ndio maana mimi nimepeleka. Sasa niko sahihi, sipo sahihi? Mamlaka yenye kutafsiri katiba ni nini? Ni mamlaka gani? Mahakama. Mahakama itaamua kama tupo sahihi au hatupo sahihi. Hilo ndilo la kwanza lilonisukuma. Jambo la pili ni utii wa katiba. Katiba hii ibara ya 26 inasema, na nitasoma ili nisipotoshe. Ibara ya 26 inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu. Kwa rais mwenyewe ndio maana anapoapishwa pale anaapa kutii na kulinda nini? Katiba. Hata mimi Ado ninao wajibu wa kuapa kuilinda na kuitii katiba. Sasa yeye anao wajibu huo, wakati anamteua AG ni lazima afuate katiba hii ambayo kwa maoni yangu mimi haikufuatwa. Jingine la pili, Dr. Kilangi pia alikuwa na wajibu wa kuitii katiba. Ukijijua una sifa, unachopaswa kumwambia. Hata mimi rais akiniteua kwenye eneo ambalo sifai, iwe kisheria au kwa sababu nyinginezo, kwanza nitamshukuru. Ni muhimu kumshukuru mtu kukufikiria. Kwa mfano mimi nimeshatamka muda mrefu wakinioji watu vyombo mbalimbali, ukiteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nimesema kwanza nitamshukuru. Watanzania ni wengi unajua. Nitamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili nitamwambia mzee, hivi vyeo hivi vimeemanate kutoka katika ukoloni hivi. Madaraka yake ni ya kimabavu, ni ya kikoloni koloni, na mimi siko tayari kushika madaraka ya kimabavu mabavu. Siko tayari. Na hivi vyeo hivi vimefungamanishwa na CCM wakati mwingine kimakosa, siko tayari. Ndio nitafanya. Dr. Kilangi alipaswa kumwambia rais, kwanza nashukuru kunifikiria kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Pili, sina sifa, nimeshasomea zile sifa za kushika nafasi hiyo. Sasa rais wakati wa kumteua labda kuambiwa na jamani, mumwambie rais, mwambieni, msimwogope. Wakati fulani waliteuliwa wabunge hapa, idadi ya wanaume inazidi wanawake kwa mujibu wa katiba, ikawa shida hapa. Mwambieni rais, mwambieni wazi kwamba serikali inataka kutunga mswada. Huu mswada hauna sura, hauna macho, ni mswada unaenda kuzika vyama. Mwambieni wazi. Hata mtoto mdogo anajua huu mswada ni mbinu za kuogopa wapinzani. Mwambieni wazi, mwambieni rais, huyu mtu hana sifa kisheria, wala hatachukia. Rais Magufuli naamini akiambiwa hatachukia. Kwani achukiwa kuambiwa matakwa ya katiba aliyohapa kuilinda na kuitetea? Kwa hiyo nina hofu mimi, pengine watu wanamuogopa, labda hawamwambii, lakini ukimwambia unamwonea nani? Nyinyi mnajua nani anaathirika usipomwambia? Nani muhanga namba moja? Ni rais. Unayemwembarrass rais. Anafanya teuzi, baadaye anagundua kwamba hazikufuata katiba. Sasa afanye nini? Kwa hilo ni muhimu sana hilo. Kila mtu afuate katiba. Na hakuna choice. Kwenye kufuata katiba hakuna choice. Kila mtu afuate katiba. Kwa hiyo nilikuwa nataka Kulieleza kwamba tufuate katiba. Hutaki kufuata sheria na katiba, acha ofisi ya umma. Tuelewane vizuri hapo. Hutaki kufuata sheria na katiba, acha ofisi ya umma. Uwe kiongozi, uwe mwananchi, lazima ufuate katiba na sheria. La tatu na la mwisho, ulinzi wa katiba. Katiba hii katika ibara niliyosomea 26 ibara ndogo ya pili inatoa ulinzi wa katiba na inatoa madaraka hayo. Inasema, nitaisoma kama ilivyo ili twende sawa sawa. Inasema ibara ya 26(2) inasema kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba ya sheria za nchi. Kwanza unayo haki hata wewe wa kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba hii. Na ndio maana mimi nikakimbilia mahakama, kwa sababu hiyo ndio njia ya kisheria. Mahakama haiwezi kwenda yenyewe. It has to be tested. It has to be moved. Mahakama ni lazima ipelekewe kwamba mimi ninadhani uteuzi wa mwanasheria hujafuata katiba, hujafuata sheria. Mahakama ndio inaamua. Kwa hiyo tumeamua kuchagua mkondo wa mahakama kwa sababu ndio yenye madaraka hayo. Kwa hiyo ni kazi ya mahakama sasa. Ndio maana nimesema siwezi kuingilia. Iamue kama ilikuwa sawa au haikuwa sawa. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, nimemuinstruct mwanasheria wangu, alinieleza kwamba jana amekwisha kwenda kuifile. Tutapata feedback yake, tutakuwa tukiwapa taarifa mara kwa mara kama imeshapangiwa jaji, kama imekwisha pewa case number na kadhalika. Sasa mwishoni nilisema Dr. Kilangi hajatimiza masharti. Nitakuwa sijamtendea haki kama sijaweka wazi utafiti wetu. Nitausoma kwa ufupi. Nitausoma utafiti wetu tuliokusanya na nitashare, hatuja print lakini nitawapa hizi petition ambazo tumezipeleka mahakamani. Sasa kwa uchunguzi tuliofanya, ndugu Kilangi yeye sasa tunakwenda kupambana mahakamani sasa kudispute hizi. Moja, tumegundua kwamba ndugu Kilangi alipata shahada yake ya kwanza ya sheria, yani LLB, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2000. Hilo la kwanza. La pili kwamba alipata shahada ya pili ya sheria, yani shahada ya umahiri masters au LLM mwaka 2003 hapo hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alafu pia tumegundua kwamba baina ya mwaka 2000 na 2001 Dr. Kilangi alikuwa ni afisa wa programu wa shirika la Ibrocare. Alafu pia tumegundua mwaka 2001 mpaka mwaka 2004 Dr. Kilangi alikuwa ni afisa wa programu wa ubalozi wa Denmark nchini Tanzania. Alafu pia tumegundua kwamba baina ya mwaka 2004 na mwaka 2008 Dr. Kilangi alikuwa meneja wa programu mkazi wa shirika la South African AIDS Trust. Alafu pia tumegundua kwamba baina ya mwaka 2005 na 2008 Dr. Kilangi alikuwa visiting lecturer wa Chuo Kikuu cha Ruaha na Tumaini. Alafu kwamba mwaka 2008 kuanzia mwezi Septemba alikuwa mhadhiri na dean wa fakati ya sheria ya Chuo cha Mtakatifu Agustino ambacho ni chuo cha kibinafsi. Hilo tumeligundua. Alafu pia tumegundua kwamba Dr. Kilangi alikuwa admitted kwa sababu ile sharti mkumbuke lile la kuwa mwanasheria kwa miaka 15. Amekuwa admitted katika bar, yani kupata zile sifa za kuwa mwanasheria, kuwa wakili Miaka 7 iliyopita, yani mwaka 2011. Kwa sifa tunazo contest ni mbili. Kwanza kuwa mtumishi wa umma, alafu mbili kuwa na sifa za uwakili kwa miaka 15. Hatujaliona hilo popote, zipo humu tumekusanya zote, hatujaona. Kwa hiyo hali hiyo hatuwezi kuiacha hivi hivi, ni lazima tupambane. Na narudia concern yangu niliyosema wakati wa wavuvi, kwa nini tunafanya haya kwa moyo huu? Tunayafanya haya kwa moyo huu kwa sababu, na kalili maneno yale, kazi kwanza ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria, active citizenship, mwanasheria, mwananchi anayewajibika. Lakini la pili muhimu kwa sisi wanasiasa ndio kuzidi, kazi ya siasa ndiyo tuliyoichagua. Ukichagua kazi ya siasa, nilisema na narudia tena na kalili, umechagua kufanya kazi ya mapambano. Kwa hiyo ukiwa upambani unaogopa mapambano, lakini mapambano yenye akili, unakuwa umepoteza sifa za kuwa mpiganaji mzuri katika uwanja wa siasa. Kwa hiyo haya yote tunayafanya ni mapambano. Mapambano yana fronts nyingi, yana viwanja vingi. Kwenye mahakama pia ni uwanja wa mapambano ya haki. Kwenye majukwaa ni uwanja wa mapambano ya haki. Mitaani pia unaweza ukaanzisha mavuguvugu ya mapambano ya haki. Kwa hiyo tunayasema haya yote kwa sababu tumechagua siasa ndiyo kazi yetu. Ukichagua siasa umechagua mapambano. Lakini niliapa hadhi mapambano muhimu. Nilisema hivi, kwanza yawe mapambano ya watu, sio mapambano yenu wanasiasa. Wanasiasa mnaweza kuwa na mapambano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.